Tumeifanya aina ya uandishi ni inaishi, kwa sababu tunapozungumzia fani na maudhui, kwa hiyo maudhui yanakuwa ina nguvu kubwa, fani inasaidia kubeba maudhui. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho napenda ni yale maneno ambayo yanaishi ya miaka mingi zaidi ya 20, lakini mpaka leo yanaishi kwa sababu ya uzito na ukubwa wa maneno. Kwa hiyo hiyo ni aina ya uandishi tu ndio ambao unaona kila kizazi wanakwenda nayo, wanaishi nayo na inaendelea. Yeah.
Malalamiko mengi yalikuwa ni kwamba serikali haiwashiki mkono wasanii. Sasa hivi wametuletea Serengeti Festival ambayo imekutanisha wasanii wote. Mapokeo yako kama Mrisho Mpoto ambao ulikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatetea sana haki za wasanii?
Wanasemaga tamu kama nini, ile nini haijajulikana maana yake, ndio kiwango cha kuishukuru serikali. Kusema ukweli, mataifa yote yaliyoendelea, kwa sababu ukiangalia hata uchumi wa Marekani 50% unaendeshwa na artist, lakini wale walikuwa wametengenezewa platform. Sisi hatukuwa na platform. Sisi platform zilizokuwepo zilikuwa ni za watu ambao wanaamua nani afanye nani asifanye, lakini serikali hana makundi. Wewe mwenye uwezo wako njoo uonyeshe uwezo wako, watu wakikubali nenda. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli, wizara yangu ya habari inaongozwa na waziri wangu Bashungwa na katibu wangu Dr. Abbas, kiukweli ni serikali ya kipekee sana. Tuombe kitu kingine, lakini sio platform. Platform tayari tunayo, ni sisi kujipinda katika uandishi na kufanya kazi nzuri. Asante serikali yangu, asante wizara yangu, nashukuru kwa platform kubwa na nzuri namna hii
Hii inaweza kubadilisha muziki wetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
kabisa, kwa sababu dunia nzima sasa hivi inaangalia, dunia nzima inaangalia. Wanasema dunia sasa hivi iko kwenye kiganja, watu wako wanaangalia dunia nzima. Kwa hiyo lolote linawezekana kwa wakati wowote, na platform haiongopi. Ndio hiyo sasa, haiwezi kuongopa. Naishukuru sana.
Mrisho Mpoto, kumekuwa na maswali mengi sana. Kwa nini Mrisho Mpoto akipanda stage anapanda bila viatu? Kwa sababu kuna nini hapa?
Hapo natafuta energy kwa sababu hapo kuna connection kati ya ardhi na mimi, kwa hiyo ndio napata vibe na energy ya kupeleka message kule, kwa sababu kumbuka hizi nyimbo nimeandika miaka 20 iliyopita, miaka 15. Kwa hiyo ili ukumbuke unahitaji energy. Kwa hiyo mimi najiattach na ardhi ili kuweza kupata energy ya kufanya mambo makubwa kama haya.
Okay. 2021 ni kitu gani ambacho umepanga kuja nacho Mpoto?
Inaitwa Jando. Kuna ngoma inaitwa Jando. Bado nahitaji haijakaa vizuri sana, lakini nafikiri sio muda mrefu tutakuja kuiangalia. Nafikiria ikishindikana basi labda 25 nitakuwa nimeitoa.
La mwisho la kushare na mashabiki zako Mpoto.
Nawapenda, bado nipo, kazi ndo kama hiyo, nimekuja kwa ajili ya kuwafurahisha na kuwakumbusha historia. Asanteni sana.
Asante sana.